Kwani bila ya kushirikishwa wanawake kikamilifu katika kukabiliana na changamoto zilizopo katika sekta ya biashara na ujasiriamali, hatutoweza kupata mafanikio, sio tu katika utekelezaji malengo ya eneo huru la barani Afrika, bali pia katika utekelezaji wa malengo na mipango ya kuanzishwa jumuiya mbalimbali za kikanda. Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu wananchi, tukifahamu malengo na historia ya kuanzishwa eneo huru la biashara barani Afrika, ndipo tutaweza kufahamu vyema umuhimu wa ushiriki wa watu wa jinsia zote bila ubaguzi. Katika karne hii ya 21, nafasi ya mwanamke katika sekta ya biashara na ujasiriamali imezidi kupanuka. Idadi ya wanawake wanaojishughulisha na biashara katika ngazi ya taifa katika nchi mbalimbali barani Afrika imeongezeka, na vile vile idadi ya wafanyabiashara wanawake katika ngazi ya kimataifa duniani kote imeongezeka. Ni dhahiri kuwa maendeleo haya lazima yaambatane na jitihada za kutatua changamoto zilizopo ambazo ni kikwazo kwa wanawake katika maendeleo ya biashara. Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu wananchi, licha ya mafanikio yaliyopatikana barani Afrika baada ya kuundwa kwa Umoja wa Afrika, kulionekana kuna haja ya kuwa na eneo huru la biashara barani Afrika ili kuimarisha maendeleo ya kiuchumi pamoja na kuimarisha uhusiano wa karibu baina ya raia wa nchi mbalimbali kupitia biashara. Wapo hapa wanaharakati katika masuala muhimu ya maendeleo na haki za wanawake. Ni dhahiri kwamba makundi yote haya yana uzoefu na taaluma kubwa katika kuzijadili na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wanawake. Kwa hivyo, naomba mjisikie huru kutoa michango na rai mbalimbali ili kuweza kuyafikia malengo ya kongamano hili. Naamini kwamba kwa muda huu wa siku 3 mtakazokuwa hapa, mtaweza kujadili kwa kina kila eneo ambalo ni muhimu katika utekelezaji wa malengo ya kuanzishwa kwa eneo huru la biashara barani Afrika. Ahadi yangu ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatekeleza maazimio yatakayopitishwa katika kongamano hili.